Tulia.
Wakati tunaletewa nyama hapa, watu wanang'ang'ania nyama hapa, kila mtu, mama mjane, mama kiwete hawezi kafikia hiyo nyama.
Wewe. Leo ni
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tamaa.
Kumbe mlimnyima nyama huyu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya udhalimu.
Mwalimu wangu chukua mic.
Hakuna kusaidia maskini, hakuna kuonea huruma wale ambao wako na miguu mbaya, mpaka wenye gari wanatoka wanaenda.
Chukua mic.
Hiyo ndio dini ya kweli? La.
Uislamu ni dini? Nitakwambia naam.
Kwa sababu unataka kujibu hivyo. Sasa sikiza nikujibu.
Jibu.
Jambo la kwanza, UKRISTO sio dini. Jambo la kwanza, UKRISTO sio dini.
Takbir!
Allahu Akbar.
God sio dini.
UKRISTO sio dini. Hebu niangalize vizuri kwanza.
Mulika vizuri hapo.
Ujumbe huu ufike kwa raia wote, waseme ni Abbas. Kuna watu wanapenda sana kunionea.
Nasikia raha.
Mchungaji wa kanisa anasema hivi, UKRISTO sio dini.
Sio dini.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Haiwezi. Definitely haiwezi. Inna lillahi. Wala haiwezi. Ni kitu ambaye haiwezi ingia akilini. Yaani nimekupeleka hivyo kidogo, nikifungua akili yako uone kweli hapa haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi. Haiwezi. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu haiwezi abadan. Kama Yesu atakuwa mwana wa Mungu, basi Adam hana baba hana mama, mbona sio mwana wa Mungu? Adam kiumbe cha kwanza, mbona sio mwana wa Mungu kama sio Yesu? Alafu Yesu ako na mama, mnamchukua kuwa mwana wa Mungu. Jamani, mnamkosea Mungu heshima. Tupo pamoja? Una swali? Una? Chukua mic. Mwalimu wangu chukua. Mchungaji mic. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante. Karibu katika mkutano. Nini shekhe wangu leo mbona anakuchanganya? Shekhe ana nini na wewe? Anafurahi eh?
Sijui kwa sababu sijui na habari, angeniletea chai kikombe moja ningejua nafurahi.
Anafurahi kuona, si ndio? Shekhe mletee chai sasa mchungaji. Hey! Mletee chai sasa, anasema kama umefurahi mletee chai pia angesikia raha. Mchungaji, karibu katika mkutano.
Asante.
Mchungaji, hebu nisaidie, saidia waumini wako hapo. Kuna kitu nilikuwa nimeuliza akasema hana ufasaha. Nikasema hii swali labda nikirudisha kwa mchungaji inaweza kuwa mzuri.
Aha.
Mchungaji, swali langu ni hili.
Yes.
Kunalo andiko lolote ndani ya Biblia UKRISTO dini?
Kwa nini unataka UKRISTO uwe dini?
Sijauliza kwa nini nataka. Nimeuliza swali. Wangapi wanataka kujua UKRISTO dini? Nyosheni mkono. Sote hapa tunataka kujua andiko ndani ya Biblia UKRISTO dini.
Kabla utake kujua andiko, UKRISTO je, ni dini? Kwanza.
Ndio nimeuliza kweli.
Ndio tutafute kama kuna maandiko.
Subiri kwanza. Tafadhali
Ukweli ni kwamba
mchungaji, sikiliza vizuri. Mimi nataka niwe Mkristo. Mfano, nataka ushahidi kutoka kwako kama mchungaji, unielekeze kwa sababu ndiye mchunga kondoo. Lazima uzielekeze vizuri. Nikuulize swali, je, UKRISTO dini? Utasema naam. Andiko unitolee.
bas.
Andiko iko wapi UKRISTO dini?
Asante. Umesema vizuri. Umesema nijibu, je, UKRISTO ni dini? Alafu nikishajibu ndio nipeane andiko.
UKRISTO ni dini.
Good.
UKRISTO ni dini.
Ndio nasema good, unipe muda nikujibu.
Good sasa ndio nini? Good ndio kusemaje?
Sawa, nyamaza, nyamaza niongee nijibu.
Sawa, ngoja kwanza, tulia kwanza. Mchungaji, UKRISTO ni dini?
Ndio nasema sasa utulie nikujibu.
Tulia kwanza. Mchungaji hujajibu swali. UKRISTO ni dini?
Nipumue kwa sababu unataka jibu.
Kwa sababu si ati sitaki kupumua, unajua kuna kitu umekipanda Magugu.
Nakwambia tuliza, tuliza nikujibu.
Ngoja, kuna kitu umekipanda na mimi nimekiona. Ndio kwa maana nataka kwanza hivi tuanze vile unavyotaka.
Umekiona kikiwa ndani ya moyo wangu?
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Umeanza kwa kusema ningeuliza kwanza UKRISTO ni dini. Sasa ndio nimeanza kuuliza, je, mchungaji, UKRISTO ni dini?
Ndio na mimi nakujibu na kuambia chukua pumzi yako, jibu.
Ndio ama hapana? Ngoja kwanza, ndio ama hapana? Ndio ama hapana?
Tuliza boli.
Natuliza boli lakini nataka anza. Ndio ama hapana?
Baba, wacha maneno mengi. Umeuliza swali, nipe muda nijibu.
Sikiliza. Mimi ukiniuliza Uislamu ni dini,
Kama unipatie muda nijibu, mimi nitaondoka.
nitakupa muda.
Just cool down, let me answer you.
Sikiliza, nisikize kwanza.
Just cool down, let me answer you.
Sikiliza kwanza. Mimi ukiniuliza, ngoja kwanza. Mimi ukiniuliza Uislamu ni dini, nitakwambia naam.
Kwa sababu unataka kujibu hivyo. Sasa sikiza nikujibu.
Jibu.
Jambo la kwanza, UKRISTO sio dini. Jambo la kwanza, UKRISTO sio dini.
Takbir!
Allahu Akbar.
God sio dini.
UKRISTO sio dini. Hebu angaliza vizuri kwanza.
Mulika vizuri hapo.
Ujumbe huu ufike kwa raia wote, waseme ni Abbas. Kuna watu wanapenda sana kunionea.
Nasikia raha.
Mchungaji wa kanisa anasema hivi, UKRISTO sio dini.
Sio dini. Dini.
Haya.
Gordon, mpatie Gordon kwanza kidogo. Mpatie maiki kidogo.
Ala tena umeshamalizana na yeye.
Mwalimu wangu. Kidogo tu dakika moja, dakika moja kuna kitu nataka nipate kwako.
Wacha.
Gordon.
Haya, God. Huyu ni mchungaji ujue.
Yeye mchungaji huyu.
Haya.
Gordon, maiki kwako. Sisi kama kuna kitu umeelewa.
Nimesikia venye amesema.
Umeelewa kuna kitu umeelewa hapo? Umeelewa nini?
Mchungaji amesema UKRISTO si dini, lakini hajatuambia ni nini.
Sio dini. Aha! Takbir! Tena swali lingine limeibuka, mimi nilikuwa sina. Rudisha maiki kwake. UKRISTO sio dini ni nini?
Sasa wewe ndio uko na haraka haraka, hebu microphone.
Sina haraka jamani. Nimetulia.
Ungewacha tu niende taratibu vile nilikuwa nataka kuenda, nikieleze jinsi unastahili kujieleza.
Nimetulia, nishatulia. Nishatulia, nishatulia. Haya basi.
Dini ni kutafuta Mungu. UKRISTO sio kutafuta Mungu. UKRISTO ni Mungu mwenyewe kutafuta waliopotea. So ni reverse ya dini. UKRISTO hiwezi kuwa dini kwa sababu ni Mungu mwenyewe anatafuta kiumbe chake alichoumba kikapotea.
Asa.
Sio mwanadamu kutapatapa pale na pale giza kuguzaguza akitafuta jinsi atafikia kwa Mungu, kwa sababu it is impossible for man to reach God.
Takbir! Yaani leo unapata raha.
Mwanadamu hawezi kumfikia Mungu. Mungu ndio ana uwezo wa kumfikia mwanadamu. Nimenyamaza na ngojea swali la pili.
Yaani Mungu anatafuta. Yaani hata hajui. Yaani sasa ndio ameharibu. Kwa hiyo hata Mungu hajui.
Yaani Mungu hata hajui.
Nani yako sawa, nani amepotea.
Mungu hajui, anatafuta tu. Yaani leo kusema kweli.
Alafu unamwabudu huyo Mungu. Yule anatafuta. Yaani binadamu anatafuta ama Mungu.
Sala. Yaani leo kusema kweli kama yaani kusema kweli ngoja na nani mwangalieni hapa.
Umesikia maneno? Na huyu anakula sadaka yenu anaongea hivyo. Shauri yako.
Huyu ni mchungaji ambaye
Ashakula sadaka iko mfukoni, anawaambia hawa sasa.
siku zote naambia watu waumini ya kwamba waende kanisani. Naye subiri kwanza, wewe tulia. Na hapa saa hizi ukimuuliza ni dini gani atasema mimi ni Mkristo. Bila shaka. Sasa hivi ukimuuliza UKRISTO ni dini amesema na kweli amekubali UKRISTO sio dini. Bi maana kwamba kama UKRISTO sio dini, hawa nyinyi ambao mnajiita UKRISTO kumbe ni kadabla. Tulia wewe, acha mimi nimalize maneno yangu, nitapika nimalize. Kwa hivyo hao mchungaji ushasema na kila mtu amesikia. Wangapi wamesikia mchungaji akisema UKRISTO sio dini? Sio maneno yangu, wewe mwenyewe umesema. Tulia, tulia, tulia. Kwa hivyo kama UKRISTO sio dini, kumbe wale wanajiita UKRISTO haina maana yote. Na mzee wangu pale nilikupongeza, ulisema ni itikadi ya watu, kumbe ishaeleweka. Yaani mchungaji ashaweka tiki kubwa T, ni itikadi ya watu.
Acha kuweka maneno kwa mdomo yangu. Huyu umemalizana na yeye ni mimi sasa.
Subiri kwanza, tulia, tulia, tulia nikunyoroshe. Tulia nikunyoroshe. Bado kwanza ile ya jana bado hii, yani ya jana bado naongeza moto.
Sasa kama UKRISTO sio dini ni nini? Swali la pili, UKRISTO kama sio dini ni nini?
Luka 19:10.
Kwanza unajibu nini?
Najibu swali lako.
Nimeuliza nini?
Umeuliza kama si dini UKRISTO ni nini?
Asante. Haya, tujibu.
Sikiza. Luke 19:10.
Soma.
Jesus said unto him, this day is salvation come to this house, for as much as he also is a son of Abraham. For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta kilichopotea.
Mpe. Mwalimu wangu.
Kumbe mwanadamu ndo anatafuta, si Mungu tena. Lakini mchungaji uko wapi?
Yaani kusema kweli, hebu angalieni haya maneno. Nimeuliza vizuri, UKRISTO sikia sio dini ni nini?
Hapa unajua unanifurahisha.
Anaanza kuleta tena ni mwanadamu anatafutwa.
Mwanadamu ndio anatafuta, mwana wa Adam anatafuta kilichopotea, si Mungu.
Ni anatafuta. Sasa mwana wa Adamu anatafuta nini? Anatafuta nini?
Mwana wa Adamu anatafuta kilichopotea.
Kitu gani?
Mwanadamu aliyepotea.
Wapi maandiko mwanaume mwanadamu amepotea?
Soma Luka 19.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe, mpe.
Yesu anaingia katika nyumba ya Zakayo.
Wewe tulia. Nimeuliza swali. Tena yule akauliza pale swali ya kwamba kama UKRISTO sio dini ni nini? Hajibu, anaanza kutapatapa huku na huku. Soma ile andiko lake amesoma. So nisomee andiko lake ametoa ile.
Haya.
Hakuna hata mahali inajibu Kristo ni nini.
Haya.
Unaanza kusema imekuja kutafuta kilicho nini hicho?
Kristo ni Mungu anatafuta
Wewe tulia wewe. Leo hapa kanisa naibomoa.
Mwalimu, yeye alisema UKRISTO ni Mungu anatafuta kilichopotea.
Naam. Sio dini.
Ametoa andiko, andiko nasema mwanadamu ndio anatafuta kilichopotea, yaani si Mungu.
Mwana wa Adamu anatafuta, sio Mungu tena. Sio Mungu tena.
Bi maana statement yake na andiko zinagongana.
Vinagongana. Unaona sasa?
Naongea na wewe ama naongea na yule?
Yaani vile nimeelewa,
Sasa si ndio? Sasa
Nani amekuuliza?
yaani ni vile tu nimeelewa,
yani
yaani nimeelewa hivyo.
takbir. Takbir. Leo mchungaji kwako maneno inaisha, sadaka hakuna.
Haya, 14 19, mimi nimeelewa hivyo.
Ndio.
Ni ngapi hiyo ulikuwa unasema nisome Luka ngapi?
Yaani hapa mchungaji hana bahati.
19:10.
Yaani hana bahati.
Yaani mimi nasema tu vile nimeelewa.
Tukikaa hapa
Kwa kuwa mwana wa
kwa kuwa mwana wa
Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile,
Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile nini?
si yule, kile kilichopotea, si yule aliyepotea.
Kile sio huyu. Kitu gani hicho? Kitu gani? Sio yule aliyopotea, kile.
Labda kitabu
Sikiliza, sio yule aliyopotea, kile. Kile kitu gani?
ama pesa.
Wewe vipi?
Sikiza ndugu yangu. Mstari wa 9 huwa ambayo iko mbele ya hiyo tu.
Nakusikiza mchungaji.
Anasema hivi.
Soma.
And
Lakini hapa bado tunatafuta Kristo ni nini kama sio dini?
wewe ni sawa?
Hapo ndio tunatafuta jajibu hilo. Twende.
Ndio, lakini twende polepole baba.
Tena taratibu mosi mosi.
Sikia, anasema hivi. Na Yesu, Jesus said unto him.
Aste aste.
Anaambia nani? Anaambia Zakayo.
Sijui sasa yeye soma.
Yesu anaambia Zakayo, this day is salvation come to this house. Siku hii wokovu umeingia katika nyumba hii. Wokovu inaingia kwa nyumba ya kitu ama mwanadamu. Nyumba ya mwanadamu ambaye ni Zakayo. Hiyo mstari wa 9. Wokovu ni nini? Wokovu ni kutokana na mshahara wa dhambi ambao ni mauti, kutenganishwa na Mungu.
Tulia. Tulia kwanza mchungaji.
Ngoja nikuelezee.
Ngoja. Wewe siwezi kuleta tu kupeleka hivi vitu vya vile unavyotaka.
Sina kuelezea.
Sikiliza wewe.
Yes.
Tulia.
Yes.
Huwezi kwenda vile unavyotaka.
Lakini wewe unaweza kuongea vile unavyotaka.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Swali liko hapa.
Ehe.
UKRISTO kama sio dini ni nini?
Si ndio nakwambia?
Ungesema ngoja kwanza.
Si nakwambia mstari wa 9.
Ungejibu hivi, sikiliza.
Yeah?
Ungejibu UKRISTO sio dini, basi UKRISTO ni speaker.
Ngoja hapa. Mstari wa 9.
Sasa ungesema tu hivyo short and clear. Mambo ya kutapatapa huku ni huku ni nini?
Nimekusomea mstari.
Subiri, mpe huyo. Ngoja kwanza mpe huyo.
Usinikatishe, sijamaliza kueleza.
Mpe huyo, sikize.
Hapana, hapana.
Nataka nikupe mkono.
Ni ulikuwa unaniuliza swali na kujibu.
Au
Mstari wa 9. Utanyamaza ama niende? Hivyo tu.
tulia kwanza.
Utanishinda kwa kuongea.
Unajibu nini?
Najibu mstari kwamba UKRISTO ni nini?
Ngoja, unajibu nini? Nataka kujua unajibu nini.
UKRISTO ni nini?
UKRISTO nini?
Ni nini?
Haya, jibu.
Good. Na unyamaze tu hivyo.
No, okay.
Yesu anasema hivi.
Utanyamaza kama unajibu sawa.
Utangoja nijibu.
Ya, jibu.
Nikishamaliza ndio utaongea maneno yako.
Jibu mchungaji, leo mimi na wewe nakuvutia chini. Hey, hey.
Na si ni sawa?
Wewe kanisani sijui kama utaenda Jumapili.
Hautaniweka chini kwa mdomo.
UKRISTO kama sio dini ni nini?
Ndio, hautaniweka chini kwa mdomo, utaniweka kwa point.
Twende. Ndio kwa pointi.
Mstari wa 9.
Nakuvutia chini leo.
Ni sawa?
Twende, UKRISTO kama sio dini ni nini? Ndio tunatafuta.
Sikiza. Yesu akasema, akamwambia hivi, siku hii wokovu umeingia nyumba hii.
Ndio. Siku hii.
Unasikia? Yesu anatangaza katika nyumba ya Zakayo kwamba siku hii wokovu umeingia katika nyumba yake.
Aya,
Yesu ni mwokozi. Unasikia?
mpe huyo.
Anaokoa nani? Sijamaliza. Sijamaliza baba.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Sijamaliza. Yesu analeta wokovu katika nyumba ya Zakayo.
Subiri. Wewe mchungaji, mchungaji, mpe huyo kwanza.
Kwa nini? Baba.
Mpe huyo. Sawa.
Ngoja nimalize baba.
Unamaliza nini?
Ama niende. Kama hutaki niongee, wacha niende.
Tapika. Basi tapika yote maliza basi.
Good.
Tapika.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Swali liko pale pale.
Yesu ni Mwokozi. Mstari wa 10, for the Son of Man, yeye Mwokozi anajiita mwana wa Adamu. For the Son of Man, yeye amekuja kufanya nini? Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nani kilichopotea? Zakayo. Ni nini ingine unataka nikwambie?
Aya, mpe huyo. Waislamu takbiri. Mulika yeye vizuri. Ndio na mulika yeye vizuri maneno yake. Aliulizwa kwanza mwenyewe akakiri akasema UKRISTO sio dini. Exactly. Akaulizwa UKRISTO kama sio dini ni nini? Yeye ametapatapa badala kujibu direct to the point, anaanza kutapatapa uokovu, sijui kuokoa, sijui kutafuta. Sio hiyo. Wewe ni mchungaji, unachunga wanadamu ambao mnaita kondoo. Wewe utapoteza kondoo wa Mungu. Wewe sikiliza haya maneno. Mimi kama Muislamu tuna ushahidi kamili na tunasimama tunakizungumza haya maneno. Hata Wakristo, sikizeni vizuri. Sikilizeni vizuri, UKRISTO sio dini. Na sio mimi nasema, mchungaji amesema pale. Na hajasema UKRISTO sio dini, hajasema ni nini. Sisi kama Waislamu sikilizeni, sikiliza vizuri. Msomee mwalimu wangu, soma maneno Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'ani, maneno ajabu, maneno mazuri, maneno matamu. 6:26 Qur'ani.
Haya.
Sikiliza.
Unajua ukisema UKRISTO ni Yesu kutafuta waliopotea, hiyo ni maneno yake ya kichwa, sio ufafanuzi wa Biblia.
Ni nini sasa? Maneno yake ya kichwa. Sikiliza Uislamu. Uislamu unasikiliza hiyo? Wewe tulia wewe.
Umesoma lakini ufafanuzi.
Wewe sikiliza kwanza, tulia, tulia sasa ni nafasi yangu, sikiliza, wacha nitambe kwa raha zangu. Ndio kwa maana Yesu tuko naye msikitini. Yesu Muislamu aliona dini 6:26 Qur'ani.
626 Qur'an.
Twende.
Kumbe ako na kumbukumbu hapa. Yaani kiiba hii haulizi swali.
Yaani ukichukua yeye kitabu kusha.
Acha tu nimsamehe. Inasema 626.
Usiipe tafadhali mwalimu samehe.
Na hii dini ya Uislamu
Sikiliza vizuri. Katika Qur'ani tunaambiwa na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako
ndio njia ya Mola wako, njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyonyoka.
Uislamu takbiri. Takbiri. Tulia. Taratibu, asta aste. 30 30 Qur'ani.
Haya.
Sikiliza vitu vile vinashuka taratibu. Kisomi hatuendi hivi hivi, hapana. 30 30 Qur'ani.
30:30 Qur'an nasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
30 30, yes. Tulia. Wangapi wako na uso hapo vile tumesimama? Nyosha mkono. Kama uko na uso nyosha mkono. Kama uko na uso. Kama wewe mwanadamu uko na uso. Teremsheni. Teremsheni. Wale ambao hawana uso, kama hauna uso nyosha mkono. Kama huna uso hakuna. Basi tunaambia basi elekeza uso wako katika dini iliyonyooka.
iliyonyoka, iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliumbia watu.
Iliyo sawa sawa sawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu. Wangapi hapa watu? Kama ni mtu nyosha mkono.
Naona kakangu hapo si mtu, ametulia. Nyosha mkono kama yeye ni mtu. Teremsha, twende. Ukatae kubali ndio hivyo.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu
inafikiana barabara na umbo la binadamu.
inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu kuumba mwanadamu. Hakuna.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki,
Hii ndio dini iliyo haki, sio dini zilizo za haki. Dini iliyo haki ambayo ni moja, Uislamu.
lakini watu wengi
Lakini watu wengi kama mchungaji hawajui, maskini hawajui.
hawajui.
Ndio maana anasema Ukristo sio dini. Takbiri. Takbiri. Na ukishakuwa
Alafu mwalimu, nimefurahi.
Muislamu, Mwenyezi Mungu ametupa zawadi. Kwanza wacha niwekee mkazo kabisa 3:19 Qur'ani.
Unajua uzuri ni moja.
Naam.
Ukristo si dini, lakini Uislamu ni dini.
Sio dini. Ni dini.
Kwa hiyo Wakristo hapa vuteni erio 3:19.
Futeni Arion. Muangalie, UKRISTO sio dini. Na sio maneno yangu, mchungaji amesema na wako pale anaweza kiri na inarekodiwa. Twende.
Mchungaji amesema UKRISTO sio dini.
Kabisa.
Shehe amesema Uislamu ni dini na udhibitisho kwa Qur'an.
Ni dini, twende. Pigilia kabisa hapo msumari tumalize.
Oi, miss, oi, oi, oi.
3:19.
Ai, mimi kukaa hapo. Haya, inasema bila shaka dini
Bila shaka, bila wasiwasi, dini ya haki.
ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu takbir. Takbir. Na ukiwa Muislamu, Mwenyezi Mungu ametuwekea ahadi, zawadi gani? 40:40 Qur'an. Sikiliza vitu vile vinashuka taratibu.
40.
Nini? Tulia. Sikiliza maneno. Mimi ni former Christian. Niko hapa na kunyorosha mwanangu hadi una bahati. Una bahati. Twende. Twende. Twende mwalimu wangu. Nakuja kumalizia na Biblia yako nikunyorosha nikumalizie. Twende mwalimu wangu. 40:40 Qur'ani.
Afanyaye ubaya hatalipa ile sawa na huo wake,
Afanyaye ubaya. Kama wewe ni Muislamu unafanya ubaya, utalipwa sawa na ile ubaya wako. Twende.
na afanyaye wema
Na ukifanya wema kama ni Muislamu, akiwa ni mwanaume au mwanamke, sharti uwe Muislamu.
akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruhusiwa humo bila hesabu.
Basi hawa wataingia peponi waruzukiwa humo bila hesabu. Bila hesabu. Yaani ukisikia pepo, paradise ya Mwenyezi Mungu. Lakini UKRISTO ama Wakristo, hata Bwana Yesu alijua, hawakuwepo wakati wa Bwana Yesu. Yesu anasema nini? 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo. Nataka andiko, kama kuna Mkristo wa kweli anyoshe mkono. Mkristo wa kweli. Nataka andiko ndani ya Biblia, Mkristo wa kweli. Mpe mic.
Haya, kutatokea wakristo wa kweli.
Mpe mic. Lingine ile limezuka lipya.
Ngoja, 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 ngoja. Wewe umeongea maneno mangapi?
Sijui.
Umesha change subject, uniondoe kutokana na ile topic tulikuwa tunajadili ili unipoteze, si ndio?
Sija kupoteza.
Ndio upoteze umma.
Sija kupoteza. Wewe si ni mchungaji?
Basi nyamaza, nyamaza, umeongea mambo mengi, sijakataa, sijakataa, sijakataa.
Ngoja, wewe si ni mchungaji? Sio ni mchungaji. Sio ni mchungaji. Nataka andiko Mkristo wa kweli ama watakuja kutokea Mkristo wa kweli.
Wewe taka tu, wewe taka tu, lakini sikiza, lazima tuende kulingana na mjadala jinsi ulivyo.
Sasa unaona anakwepa.
Umeongea, ngoja, umesema hivi, mstari wa mwisho umesoma.
Ngoja kwanza. Ngoja kidogo. Kidogo mchungaji, kidogo mchungaji. Wakristo wangapi wako hapa?
Mimi niko hapa.
Wewe mmoja, wengine? Wa pili, watatu, wanne. Ndugu yangu mimi sijakuelewa, watano. Sasa achana nao. Kuna swali uliulizwa hapo ukashindwa kujibu. Sasa sikiliza wewe, tulia wewe.
Jibu tu. Yes.
Nataka ama tunataka. Biblia inatuambia katika 24:24 Mathayo watatokea Wakristo wa uongo. Bwana Yesu wakati alipotabiri. Nataka andiko ndani ya Biblia watatokea Wakristo wa kweli.
Nyamaza bana.
Nimetulia.
Wewe unataka tu kunivuruga akili. Ngoja tuende nikujibu swali la dini jinsi ulivyosema. Jambo la kwanza, umesoma 40:40 kama sijakosea. Ukasema kwamba Muislamu kamili yule ambaye ana matendo mema, huyo ndio atakaye ingia janna. Umesema hivyo kuonyesha kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya kutafuta kuingia mbinguni. Na nikakwambia UKRISTO sio njia ya kutafuta kuingia mbinguni, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anakuja kukutafuta.
Kwa hivyo Yesu kama anakuja, ngoja nimalize.
Mchungaji, sikiliza wewe. Huwezi kwenda vile unavyotaka.
Uliongea,
Sikiliza. Ngoja kwanza.
umeongea baba.
Wacha kutapatapa kushika kwa Uislamu.
Ni sawa, nimetapatapa.
Mimi wewe sikiliza, sikiliza mchungaji.
Mbona unanikatisha?
Twende kisomi.
Umeongea mambo mengi, ngoja niongee.
Twende kisomi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe tulia wewe.
Nipe muda, nipe muda.
Nakupa dakika mbili. Dakika mbili nakupa.
Mimi nilikupata dakika mbili.
Nakupa dakika mbili.
Wewe wacha hiyo kore yako wewe.
Sio ukora, UKRISTO sio dini.
Sikiza. Sikiza. Na nina furaha sana kusema hivyo. I am very proud.
UKRISTO sio dini.
Yes.
You are very proud.
Haiwezi kuwa dini. Dini ni mwanadamu kutafuta Mungu.
Takbir. Yaani nasikia raha ukirudia.
Religion is man-made way to seek God. Ni njia ya mwanadamu kufikiri na kuwaza kutafuta Mungu.
Andiko.
Religion,
Andiko. Wewe acha kutafuta maneno.
UKRISTO ni Mungu mwenyewe.
Andiko. Andiko. UKRISTO ni Mungu mwenyewe. Andiko. Wewe mchungaji, UKRISTO ni Mungu mwenyewe. Andiko.
Ndio hii.
Andiko. Kristo Mungu mwenyewe.
Ndio hii. Ndio.
Andiko.
Si Yesu nimekusomea.
Wewe. Andiko, UKRISTO ni Mungu mwenyewe, sio kama Mungu.
Hii wokovu wa Yesu ndio UKRISTO.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Una hakika?
Na unyamaza hivyo.
Ngoja wewe, Yesu ni Mungu.
Usichange subject.
Yesu ni Mungu.
Yes, ni God.
Yesu ni Mungu.
Ndio.
Na wewe tulia.
Tuende kwa mada yetu. Tuende kwa mada yetu. Hiyo ni kweli.
Usiibuke mambo mengine.
Yesu ni Mungu. Tuende, usinitoe kwa mada.
Yesu sio Mungu.
Hiyo kataa tu.
Yesu sio Mungu. Sio nileta kwa maandiko.
Hiyo ni sawa. Kataa, kataa, lakini wacha ni
Haya, acha nikwe tulia.
haya, sikia kuhusu dini. Dini ya kweli ndio hii.
Kuuliza dini. Dini ya kweli.
Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo chapter 1.
Ndio dini ya kweli. Muongezeni chai.
Verse, ongeza chai.
Ongezeni chai. Waislamu ongezeni chai.
Ongeza chai.
Ndio imzidishie joto akati siku ya mwisho anaenda kuungua vizuri.
Verse 26, verse 27. Inasema hivi. Nasoma kwa Kiingereza.
Hata kwa Ibrania soma.
Wallahi ningekuwa nayo ningekusomea.
Hata kwa Kijaluo kama unayosoma.
If any man among you seem to be religious, mtu yeyote akitaka kuonekana kama mwenye dini, lakini but bridleth not his tongue, lakini hawezi akajizuia kwa ulimi wake. Anasema uongo, anatusi, anasengenya, mambo kama yale. Anasema huyo mtu anajidanganya ndani ya moyo wake na dini yake ni ya bure. Anamalizia mstari wa 27. Lakini dini ambayo ni pure, haina makosa, haina lawama yoyote, anaenda kusema, si Waislamu, anasema hivi, dini ambayo ni pure, safi kabisa, ambayo haiwezi kuchafulika ni hii mbele ya Mungu na Baba. God and the Father is this: kutembelea watoto mayatima na wamama wajane katika shida zao,
Nakupongeza. Nakupongeza mchungaji, mpe mic.
and kujiweka
Ama
safi pasipo kuchafuliwa na dunia. Ina maana gani? Ina maana Mungu akifanya kazi ndani yake,
nani mchungaji? Mchungaji, mchungaji. Mchungaji.
kutembelea maskini na kutembelea wamama mayatima, kuwatendea mema, si kwa sababu ya nguvu zake, lakini kwa sababu ya huyo Mungu aliye ndani yake.
Hebu tulia, peana mic hapo. Peana mic hapo. Nishakupa muda umezungumza. Hiyo nahubiri. Hiyo nahubiri. Peana mic huku. Peana mic huku. Peana mic huku wewe.
Hiyo ndio dini ya ukweli.
Wewe.
Uislamu je, ni dini hiyo?
Wewe.
La.
Wewe tulia.
Wakati tunaletewa nyama hapa, watu wanang'ang'ania nyama hapa, kila mtu, mama mjane, mama kiwete, hawezi akafikia hiyo nyama.
Wewe. Leo ni
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tamaa.
Kumbe mlimnyima nyama huyu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya udhalimu.
Mwalimu wangu chukua mic.
Hakuna kusaidia maskini, hakuna kuonea huruma wale ambao wako na miguu mbaya, mpaka wenye gari wanatoka wanaenda.
Chukua mic.
Hiyo ndio dini ya kweli? La.
Waislamu takbir. Waislamu huwa tunatembelea mayatima tutembelei.
Kwani
Waislamu huwa tunatembelea wajane tutembelei.
Mama Fatuma iko Isli.
Sasa mimi unajua huyu anajaribu kuficha kitu. Yeye hajasema hii dini ni gani? Sio dini kutembelea mayatima. Sisi tumetaka hivi kujua kweli, je, kati ya UKRISTO na Uislamu ni dini ya haki, dini ya Mungu ni gani? Yeye anatapatapa.
Alafu mwalimu, mi kitu ananifurahisha ni hii.
Kumbe
Yaani hiyo dini Anangoja wazee wakufe.
Wakufe ndio anaenda tembelea wakina mama majani.
Yeye na kabuti yake anaenda tafuta sasa wajane na mayatima.
Wewe mchungaji, sisi tunawajua.
Wewe acha hiyo maneno yako mchungaji.
Unaendelea wewe tu hiyo tabia acha wewe.
Hiyo ishakuonea.
Wewe acha wewe. Hao wanatemtema mama mabwana zao wamefariki, alafu unaenda kupisha mlango.
Hiyo dini gani hiyo? Ati sasa ndio mchungaji na kabuti lake sasa.
Ati Bwana amenituma kwako.
Ati dini.
Wewe Bwana amenituma kwako.
Wacha wewe.
Wewe sikiliza, wewe acha Huyu hapa muda ameisha saa zote alikuwa amekaa amesimama hapo, ukiambia usimama aende pale anakataa.
Wewe mchungaji wewe hatari sana.
Na muda umeisha huu. Tunataka kwenda sala.
Yaani asipokufa mtu dini hakuna.
Sasa sikiliza hili vizuri. Hii hakuna mahali popote utakayetetea kwamba UKRISTO ni dini. Hiyo yote amezungumza Waislamu, sisi tunatembelea wajane na mtembelea mayatima. Waislamu hapa kama mlimnyima nyama au kwanza imeleta shida sana. Next time mkichinja mpeni nyama.
Mumpatie jamii.
Wamesikia ametetea mambo ya nyama. Oh, mlininyima nyama. Oh, sijui nyama nyama. Oh, sijui nyama nyama.
Jirani yangu anakula nyama. Nampa nyama mimi.
Basi mpeni nyama tafadhali, mpeni nyama. Amelia kweli, amelia.
Mimi nampa nyama.
Mpeni nyama tafadhali. Yeye analia kweli kweli. Na Waislamu wakati wa kuchinja huwa tunapatiana nyama, si kweli? Sio kweli? Si kweli, sio kweli? Tunapatiana nyama hata kama sio Muislamu tunampa nyama. Mimi majirani yangu sio Islamu, lakini wakati wa kuchinja mimi nawapatia nyama. Huyu bwana ampei nyama. Jamani, mpeni nyama. Mpeni nyama. Mpeni nyama. Huyu jamaa analia sana.
Analalamika kwa nini narudisha gari na nyama? Ikibaki sasa tukigawa ibaki tutaleta kwa mlango yako. Don't worry.
Ama tulete kanisani.
No worry in Africa.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri.
Hii
Kwa kusema kweli ni raha sio raha.
dini ya kungoja watu wakufe.
Ni raha sio raha. Waislamu Gordon.
Kuna shehe alikuwa anasema kesho tuwe, lakini leo mwisho, maana kesho kuna mahali tunasonga kidogo.
Kesho kuna mahali tunaenda
Pia kuna mahali inatakana dawa.
mahali tumeitwa.